Neno la Mungu ambalo tumepewa katika siku hii ya kwanza ya mwaka mpya tunalipata kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 22 hadi ule wa 34. Luka Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 22 hadi ule wa 34. Tangulia kusoma katika jina la Bwana. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini? Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha. Bora mara nyingi kuliko ndege. Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kuongeza kimo chake hata mkono mmoja? Basi ikiwa hamuwezi hata neno lililo dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho kutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi, enyi wa imani haba? Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo wayatafutayo mataifa ya dunia. Lakini Baba yenu ajua ya kuwa mna haja na hayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo yote mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyeni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo karibia mwivi wala nondo kuharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Amen. Naomba tuketi watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwa muujiza huu wa pekee ambao Mungu amenipa kusimama katika usharika huu wa ENGARENAIROBI, lakini pia katika mtaa huu wa ENGARENAIROBI. Na siku ya jana mwinjilisti aliponipigia simu kwamba tunakukaribisha katika usharika wetu, lakini utasimama kwa ajili ya kunena na Wakristo neno la Mungu, nilisema ninakwenda kuwaambia nini watu wa ENGARENAIROBI. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilichojua ni kimoja tu, kwamba Mungu atanipa kile cha kusema na ninyi. Bwana asifiwe. Lakini nimesikiliza kwa makini taarifa iliyokuwa inasomwa na katibu, taarifa ya usharika, na mimi nisimame mbele yenu kwa kusema ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amewapa kwa mwaka mzima wa 2024 kuifanya kazi hii ya Mungu, si kwa sababu ni akili zenu wala si kwa sababu mmekuwa na nguvu ya kiuchumi, lakini ni kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa ndani yenu ikiwafunika kila mlipotoka na kila mlipokwenda, mkaweza kufanikiwa, na mliporudi mliweza kurudi kwa furaha kwa ajili ya kuja kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siamini kama kuna mmoja aliyetenda kwa sababu alisukumwa au kwa sababu alilazimishwa, lakini kila mmoja wetu aliyefanya chochote kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba kazi hii ya Mungu inasonga mbele ni kwa sababu mlifanya kwa Mungu aliyekuwa ndani yenu akiwaongoza Kama neno lile tulilolisikia kwenye taarifa linalosema mtu akimtumikia Baba, Baba na yeye atamuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani kwa mwaka huu wa 2025 tunaoanza leo, tukienda katika utumishi huo mbele za Mungu, Mungu ataendelea bado kutuheshimisha katika shamba lake. Tumeanza mwaka mpya leo, na nipende kusimama mbele yenu kusema herini ya mwaka mpya. Mwaka mpya tunazihesabu siku 365 au 366 za mwaka huu, lakini ni kipindi ambacho tunaweza tukapita katika vipindi tofauti tofauti. Kuna wakati tutapita katika vipindi vya furaha, lakini kuna wakati tutapita katika vipindi vya uchungu pia. Tumesikia taarifa imesema kwa ajili ya washarika wetu ambao pia waliweza kuondoka na ni wanafamilia wenzenu. Hakikuwa kipindi cha furaha kwa wale walioondokewa, kilikuwa ni kipindi ambacho kilikuwa na huzuni, kilikuwa ni kipindi ambacho kilikuwa na masikitiko pia. Lakini kwa neema ya Mungu anatupa kuvuka siku hadi siku. Tumevuka na kuzihesabu siku za mwaka uliopita, lakini Mungu ametupa neema ya kuona mwaka mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunapoanza mwaka mpya, tunakumbushwa kuanza yote katika jina la Yesu Kristo. Tunakumbushwa ya kuwa kila tunalolifanya tukumbuke kuanza na Mungu, kwani yeye ndiye anayeyajua maisha yetu. Mwaka ni kama mtu aliyekwenda kununua furushi la mtumba, lile beli ambalo halijafunguliwa bado, lakini anapokuja kulifungua mahali pengine atakuta vitu vya ajabu viko kule ndani. Atakuta kuna vizuri, lakini pia atakuta na vibaya vipo ndani yake. Na ndivyo na leo tunavyoianza hii siku ya kwanza, tunaanza mwaka mpya, lakini ndani ya huu mwaka mpya ni lazima tukubali sisi Wakristo ya kwamba tutakutana na vitu vizuri, lakini tutakutana pia na vitu ambavyo ni vibaya. Lakini wakati tutakapokutana na vitu vya aina hiyo, ni lazima tufikie hatua ya kusema, Mungu, ninakushukuru hata kwa ajili ya hili ambalo ninalipitia sasa. Upate neema ya kumwambia Mungu, niongoze katika hili, nipe kuona uso wako katika hili, likiwa ni jema au likiwa ni libaya, lakini Mungu akupe neema na jinsi utakavyoweza kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ambalo tumelisoma, Yesu Kristo anawafundisha wanafunzi wake mafundisho ya ajabu sana. Na hata nilipokuwa na tafakari nikajiuliza, unawaambia nini Wakristo wa nyakati hizi za leo? Nyakati za uwajibikaji, nyakati za kufanya kazi kwa bidii, nyakati ambazo kama huongezi bidii katika kufanya kazi na maarifa, utaishia katika hali ya omba omba, utaishia katika hali ya kuwa tegemezi. Tunakwenda kuwaambia nini Wakristo wanapouanza mwaka huu kwa habari hii ambayo Yesu Kristo anayosema tusisumbukie maisha yetu kwa kula na kunywa. Tusisumbukie maisha yetu kwa chakula na mavazi. Tusisumbukie maisha yetu katika hayo. Mungu anamaanisha nini? Yesu Kristo anamaanisha nini katika fundisho hili? Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba anamaanisha ya kwamba sasa tuondoke tukalale usingizi, tuache na kufanya kazi. Lakini anachokimaanisha Yesu Kristo ni kwamba pale tunapofanya kazi tutazame uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Pale tunapofanya jambo lolote lile, tusiache kumkumbuka Mungu, kwa sababu yeye Mungu ndiye anayeyajua maisha yetu. Ndiye anayejua ya kwamba riziki zako zimefungwa katika fungu la namna gani.
Jana tulipokuwa tunatafakari usiku ule wa mkesha wa kupokea mwaka mpya, tuliona neno la Mungu kutoka kwenye Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 19, ambao Mungu anaahidi ya kwamba atatujaza utajiri wake kwa kadri ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tunapotafuta pamoja na Mungu wetu, Mungu atatujaza utajiri wake kwa kadri ya huo utukufu alio nao. Jambo la msingi kujua ni kwamba Mungu wetu ni tajiri na hakuna ambaye amemtumikia Mungu akafa akiwa masikini. Pengine labda ni mimi mwenyewe au wewe mwenyewe haukuweza kujipanga vizuri na Mungu wako, lakini kwa Mungu kuna utajiri na kwa Mungu kuna utukufu. Kwa hiyo tunapozunguka na kutafuta, tunapoanza kumwomba Mungu kwa ajili ya riziki zetu za mwaka huu wa 2025, ni lazima sisi Wakristo tujenge tabia ya kumtanguliza Mungu. Ni lazima sisi Wakristo tujitofautishe sisi na wa mataifa, sisi na wale wasiomjua Mungu. Kama ni mtaifa anapita kwenye biashara yako, aone ya kwamba hii ni biashara ya Mkristo. Kama anapita kwenye shamba lako, aone ya kwamba hili ni shamba la Mkristo. Kwa lazima paonekane tofauti kati ya mcha Mungu anayemjua Mungu na yule asiyemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti itaonekana kwa wewe kumcha Mungu kwa bidii. Tofauti itaonekana kwa wewe kuongeza juhudi zako katika kutafuta uso wa Mungu. Wakati wengine wanakwenda kwa sangoma kutafuta ni namna gani watakavyoweza kuzindika biashara, ni namna gani watakavyoweza kuzindika mashamba, lakini wewe uongeze juhudi katika kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo ajitofautishe na mataifa. Utetee Ukristo wako hata mahali ambapo ni pagumu, mahali ambapo panaonekana kabisa hapana nuru, pana giza, lakini bado ujioneshe ya kwamba wewe ni Mkristo. Na neno tulilolisoma linatuambia usifanye kwa wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo wa kweli hapaswi kufanya mambo kwa wasiwasi. Inawezekana wakati mwingine tunapita pia katika changamoto hata za hali ya hewa. Tunapita katika ugumu wa kibiashara, maana walio wengi kwa asilimia kubwa hapa pia wanahusika na mambo ya biashara. Tunapita katika mambo magumu ya mikopo na urejeshwaji wa mikopo husika, lakini bado hatupaswi kujifungia ndani na kusema ya kwamba tuna wasiwasi, kwa sababu Yesu mwenyewe ametamka kwa kinywa chake ya kwamba tusifanye wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Onyesha imani ulio nayo, usiogope changamoto. Changamoto ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaanzisha kitu kikaharibika, unaweza ukaanzisha biashara ikaharibika, unaweza ukaanzisha kulima, ndio msimu ambao ukame ukatokea, lakini usifanye kwa wasiwasi wala usiogope hizo changamoto ambazo zitakazoweza kwenda kukupata au zitakazokwenda kupata kile kitu ambacho unachokifanya. Fanya kwa ujasiri ukijua ya kwamba yuko Mungu unayemtumikia na yeye atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu analozungumza katika fundisho hili, tutoe sadaka kwa haki. Nyewe wenyewe ni mashahidi, mmesikia taarifa yenu ikisomwa mbele yenu, na kusomwa kwa taarifa hii si kwamba mwinjilisti anapoteza muda, ni ili kwamba uweze kujijua. Hivi sadaka yangu niliyotoa kwa mwaka jana wa 2024 Ilithaminika kwa kiasi gani? Ilifanya kazi kwa kiasi gani? Tulifika kwenye kiwango kwa kiasi gani? Tumesikia akisimama tena na kupongeza washarika wa mtaa huu wa Engarenairobi kwa kuvuka malengo kwa 100% kwa sadaka, tena si za changizo, ni sadaka zile za Injili ambazo ndizo zinazoendesha usharika, ndizo zinazowatunza watumishi, ndizo zinazofanya kazi nyingi. Asilimia nyingi zilipokuwa zinasomwa na katibu ziliweza kuvuka malengo. Tutoe kwa haki, maana unapotoa sadaka yako kwa haki ni kujifanyia mifuko isiyochakaa, ni akiba isiyopungua, ni mahali salama ambapo hapakaribiwi na kutu wala wezi. Kwa hiyo toa sadaka yako kwa uaminifu. Ndio maana Yesu anadiriki kusimama anasema, viuzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na watu ambao leo tumesikia ya kwamba wametoa sadaka kwa kiwango hicho, lakini tusikubali tu kuishia pale pale tulipoishia mwaka jana. Taarifa itakapokuja kwa mwaka huu ujao ioneshe kwamba tumeweza kuvuka na kuvuka na kuvuka, kwa sababu kwa kadri utakavyoweza kutoa kwa Mungu ndivyo na utakuwa umejiwekea akiba yako, ndivyo utakavyokuwa umeufanya mfuko wako kwamba hauchakai, hautapungukiwa, kwa sababu hakuna aliyefanya kazi ya Mungu akapungukiwa. Hakuna aliyefanya kazi ya Mungu akawa masikini. Hakuna aliyefanya kazi ya Mungu watoto wake wakarandaranda mitaani kuomba chakula au kuomba sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwako. Sadaka yako mahali ilipo madhabahuni ndipo na moyo wako unapopaswa kuwepo wewe Mkristo. Usitoe sadaka tu ikaishia kwamba nimekwisha kutoa sadaka, nimekwisha kutoa mchango wao, tumekwisha kujenga ukuta, tumekwisha kufanya na kazi zingine zilizofanyika. Mioyo yetu iko wapi? Je, mioyo yetu iko kwa Mungu tunayemtumikia, au mioyo yetu tumeihangaisha huko na huko duniani tukamsahau kwa mwaka huu tunaoanza sasa? Tunapopeleka matoleo yetu ambapo ni madhabahuni kwa Mungu, na mioyo yetu pia iweze kuwepo hapo madhabahuni, na kila tunalolifanya tuweze kulifanya tukijua ya kwamba tunaye Mungu atakayetusaidia, tunaye Mungu atakayetushindia. Mungu atusaidie katika mwaka huu unaoanza, tupate nafasi ya kumtumikia tena kwa nguvu na kwa furaha katika mioyo yetu. Amen. Ninakushukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya neno lako hili ambalo ni neno la kutuimarisha na kututia nguvu tunapouanza tena mwaka huu mpya, mwaka wako wa 2025, tuweze kwenda kuanza yote tutakayoyafanya tukiongozwa na jina lako Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya watumishi wako katika madhabahu, ninaomba kwa ajili ya wazee wa kanisa, ninaomba kwa ajili ya Wakristo wote, wakubwa na wadogo. Mungu katusaidie yale yote tutakayoyafanya, tukushirikishe wewe, tukaanze na wewe, tukatende na wewe, ili maisha yetu mbele zako, hata kwa neema yako utakapotupa kuona mwisho tena wa mwaka na kuanza mwaka mpya ujao, tuweze kubadilishwa na maisha yetu yaweze kupiga hatua kama upendavyo wewe, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Hope Livingstone, Tumaini.